Langu naitwa Daudi Batson Mbongo, mimi ni mtafiti wa matunda kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI, kituo cha Uyole. Kwa mwaka huu tumekusudia kupanda miche kwa sisi pamoja na wadau wetu miche zaidi ya 500,000. Kwa hiyo miche zaidi ya 500,000 ambayo tunatarajia kupanda na wadau wetu, kwa sisi hapa eneo la Uyole tu peke yake mpaka sasa hivi tumeshapanda miche 1,500. Kwa hiyo na leo tunatarajia kwa tukishirikiana na wadau wetu ambao wamehudhuria kwenye zoezi hili kwa ajili ya kukaribisha mwaka kwa kupanda miti ya matunda ili tuboreshe afya na mazingira. Maana yake tumekusudia leo kupanda miche 500. Hii miche 500 tunapanda kama ni mwanzo tu kwa ajili ya kuadhimisha hii sikukuu ya mwaka mpya, tuonyesha kuwa tunaanza mwaka na kuanza kupanda matunda hayo 500. Lakini mwaka huu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilitenga fedha kwa ajili ya kuzalisha miche ya matunda ambayo ili wananchi wapate kwa bei rahisi. Kwa hiyo kwa hapa TARI Uyole miche hii inauzwa kwa shilingi 1500 tu.
Na mimi naitwa Dr. Dennis Tipe, ni mtafiti mwandamizi, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo na TARI kituo cha Uyole hapa Mbeya. Kufungua huu mwaka TARI Uyole tunawaiadhimisha hii siku kwa kupanda miti. Na kwa nini tunapanda miti? Na kama unavyojua mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uharibifu wa mazingira umeshasababisha upotevu wa miti takriban milioni 6-7 kwa mwaka 22-23. Lakini pia tunategemea hali hii isipodhibitiwa mpaka 2020 na 50 uharibifu huo unaweza ukafika takriban hekta 230,000. Kwa hiyo hali sio nzuri tusipochukua jukumu hili la kupanda miti na kurekebisha matatizo haya yanayotokea na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa TARI Uyole tunachokifanya leo ni kuadhimisha mwaka mpya kwa kupanda miti katika maeneo yetu yanayozunguka maeneo ya jiji la Mbeya hapa. Tunaanzia hapa eneo la Uyole na hapa tunapanda miti aina ya parachichi. Kwa nini tunapanda parachichi? Kwanza parachichi ni zao la kibiashara, kwa maana kwamba ni mojawapo ya miti ambayo inatoa matunda ya kibiashara, na unavyojua ukanda wetu huu sasa hivi soko kubwa la matunda liko kwenye zao la parachichi ambalo pia tunalisafirisha nje ya nchi. Kwa hiyo hatulifanyi kwa maana ya kituo tu, lakini tunalifanya kwa maana ya kuwajulisha wananchi na wadau wengine kwamba kuna biashara kwenye mazao ya parachichi. Moja ni katika zao la biashara, pili katika kuhifadhi mazingira au katika kutunza hali ya mazingira ambayo tuko nayo. Kwa hiyo shauri watu wanaoizunguka TARI Uyole waweze kupata hii miche kutoka TARI Uyole, kwa maana kwamba serikali pia imewekeza ruzuku katika miche ya parachichi. Kwa hiyo ukiacha Uyole, miti hii pia inapandwa kwa maeneo ya Igeri Njombe, inapandwa maeneo ya Kilolo, inapandwa Rungwe, inapandwa Songwe na maeneo yote ambayo parachichi inafanya vizuri. Timu yetu vijana wameweka vitalu na mashamba darasa huko na tunaendelea kupanda. Kwa hiyo hatuishughulikii kwa Uyole tu, na tunaishughulikia kwa nyanda za juu kusini.
Maganga, mimi ni mtafiti mwandamizi kituo cha Uyole, niko kwenye programu ya maharage. Wakati tunaazimisha hii siku ya mwaka mpya na upandaji wa miti ya maparachichi, tunawahamasisha pia wakulima kwamba kilimo cha maharage kwenye shamba la maparachichi inaweza kuwasaidia kupunguza gharama za uwekezaji, kwa sababu tunafahamu mpaka kufikia kuanza kuvuna inachukua karibu miaka 3 mkulima aweze kuanza kuvuna maparachichi. Sasa kwa kipindi hiki cha miaka 3 anaweza kulima maharage katikati ya miti ya maparachichi na ikamsaidia kufanya shughuli za palizi, lakini kile kipato ambacho anakipata kwenye zao la maharage, kwa sababu maharage ni zao la muda mfupi, miezi 3, anaweza kukitumia kupunguza gharama zile za uwekezaji kwenye shamba lake la maparachichi. Na sisi kama TARI Uyole tuna mbegu za kutosha za maharage, tuna mbegu mpya aina 6, TARI 6, 7, 8, 9 mpaka 11 ambazo zinafanya vizuri kwenye ukanda huu wa nyanda za juu kusini ambako maparachichi pia yanafanya vizuri.
Naitwa Amos Lucas Fukwe. Hii ya parachichi kwanza ni zao la chakula ambalo litatusaidia kama vijana kutumia kwa chakula, Lakini pia katika hili zoezi la upandaji wa miche hii ya parachichi inasaidia katika utunzaji wa mazingira.
Kwa majina naitwa Innocent Ngolelo Pascali. Kama kuna uwezekano serikali iweze kutoa miti bure ili tuimarishe mazingira yetu pamoja na kuyatunza. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira sasa hivi kulingana na tabia ya nchi inavyobadilika, mazingira yanaharibika. Kwa hiyo tukiongeza miti mingi itasaidia katika kutunza mazingira yetu pamoja na kuwaendeleza pia vijana. Maana mfano kama hapa tunapanda parachichi ambayo ni zao la chakula. Tutajipatia chakula lakini pia tutakuza uchumi kwa vijana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.